Naam, nimeweza kusogezea kelele hizi tano mwanaume akizitoa muhogo ukiwa ndani ya kitumbua limepagawa na utamu, ibaki kuwa siri yako wewe mwanamke. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu mwanaume akatoa kelele hizi tano wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi, fahamu kabisa mwanaume anakuwa amepagawa na pia anakuwa amepata raha zaidi wakati wa kufanya mapenzi. Jambo la kwanza au kelele ya kwanza, hivyo hivyo endelea na kufa kwa utamu. Hususani mwanamke akiwa anafinya kwa ndani, hapa wanaume asilimia kubwa hutoa hii kelele kutokana na ule utamu. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anafanya mapenzi na wewe mwanamke alafu kama umefinyia kwa ndani muhogo wa mwanaume, kwa kawaida huwa ni rahisi kutoa kelele ya kwamba hivyo hivyo endelea na kufa kwa utamu, kwa sababu ya ile raha ambayo anakuwa anaipata. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kelele ambayo mwanaume huwa anaitoa anapokuwa anafanya mapenzi na mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kufinyia kwa ndani kwa mwanaume ni rahisi kutoa kelele kwa mwanaume. Na pia kelele nyingine, kelele za miguu na huba zito, endapo ukimtazama machoni au usoni kwake, macho yanakuwa yamelegea kutokana na ile raha ambayo anakuwa anaipata. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kelele ambayo pia mwanaume huitoa kwa sababu ya kupata raha. Kulingana na huba linapokuwa zito, anatoa miguno ambayo inafanya mwanaume kuonekana kama anapiga kelele, lakini ni ya kiashiria kimojawapo cha kwamba mwanaume anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu, au ni mojawapo ya kelele pia ambayo wanaume huitoa wanapokuwa wanafanya mapenzi. Na pia kelele nyingine, kupiga kelele za kigugumizi, yani kuzungumza maneno yasiyoeleweka, utamu unakuwa umepita au ameupata, yani utamu anakuwa umekolea kiasi kwamba hata maneno anashindwa kuyazungumza. Kwa hiyo anakuwa anatoa kithembe au kigugumizi kutokana na ule utamu. Kwa hiyo endapo kama utaona hii kelele, fahamu kabisa mwanaume anakuwa amepagawa au utamu unakuwa umemkolea kutokana na jinsi ambavyo anakuwa anafanya mapenzi na wewe, au jinsi ambavyo unakuwa fundi, hali hiyo inamfanya mwanaume hata kushindwa kuongea, anakuwa na kigugumizi cha fasta kwa sababu ya ule utamu. Na pia jambo lingine, oh, unakufa aliyekufundisha ya nani? Asilimia chache ya wanaume hupiga kelele aina hii wakiwa wanajipapasa wenyewe, iwe kichwani au sehemu yote ya mwilini mwao. Akikuuliza kwamba nani amekufundisha, unaweza kumjibu ni Isaac Kanyankole, lakini ni kwamba mwanaume anapopagawa zaidi au anapopata raha zaidi, unakuta anazungumza au unapiga kelele ya kwamba wewe unakufa, alikufundisha haya nani? Ni kwa sababu ya hisia ambazo anakuwa anazipata, au ni kwa sababu anakuwa anapata raha zaidi kutokana hiyo, basi anakuwa yani anashindwa aweze kuzungumza nini. Kwa hiyo hali inamfanya aweze kuzungumza wewe unakufa. Kama atakuwa anaweza kupapasa, utaona anapapasa kichwa kutokana na raha ambayo anakuwa anaipata. Na pia jambo lingine, nakojoa, endea katika nikojoa ubongo. Asilimia kubwa ya wanaume wanapotaka kukojoa huzungumza, ijapokuwa wengine hufumba macho au kukakamaa kwa mwili. Hii ni kwa sababu ya ile raha ambayo anakuwa anaipata mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi kelele ni kwamba mwanaume anakuwa anapata utamu aliyo inamfanya kuweza kupagawa mpaka kufanya haya mambo. Hizi kelele hususan hutolewa na wanaume wasiofanya mapenzi na kila mwanamke. Wanaume wanaofanya mapenzi na wanawake waliowapenda, kama mimi, sio kila mwanamke. Kumbuka mwanaume akiwa ameshakuzoea hizi kelele ni mara chache sana kuzitoa. Natumaini waliopo kwenye ndoa hizi kelele huwa hazitolewi na waume zenu. Ni vizuri zaidi kujua kwamba mwanamke au mwanaume ambaye anafanya ya mambo au utamu unapokolea ni kwamba ni mwanaume ambaye afanye mapenzi na kila mwanamke, kwa sababu mwanaume anafanya mapenzi na kila mwanamke anachukulia uchi wa mwanamke kawaida. Kwa hiyo endapo kama mwanaume anafanya mapenzi na mwanamke anayempenda, ni rahisi kuweza kufanya au ni rahisi kupiga hizi kelele au kutoa hizi kelele kwa baada ya kuhisi utamu zaidi wanapokuwa wanafanya mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0713728736 utaweza kupata mafunzo mbalimbali ya kufanya mapenzi. Lakini kumbuka, hakikisha unapata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo unaweza kunicheki DM au unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736 ili uweze kupata hiki kitabu.